Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo siku ya Alhamisi, kanisa linaadhimisha sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4. Somo la pili linatoka katika Injili kadiri ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 19. Tusikilize Injili. Basi Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, na wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kama nilivyokwisha sema, leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume. Ujumbe wa masomo ya leo unatuasa juu ya kumshuhudia Kristo kwa imani. Tumesikia katika somo la Injili, Petro anadhihirisha imani yake kwa Kristo. Anamkiri kuwa yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anatambua ukomavu wa imani yake na anamchagua kuwa kiongozi. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, Mtaguso wa kwanza wa Vatikano ulisisitiza juu ya mafundisho imani ya kanisa kuwa Kristo alimchagua Petro mtume kuwa kwanza kati ya mitume wote na kuwa kiongozi wa kanisa. Alimchagua kuwa kiongozi mwenye mamlaka ya mwisho katika maamuzi. Kwa uchaguzi wake anamwakilisha Kristo mfufuka kwa mamlaka na utendaji, akiwa wa kwanza katika ushirika na mitume wenzake. Baada ya Petro, mamlaka hiyo kwa sasa katika kanisa imeachiwa kwa Baba Mtakatifu. Yeye pamoja na maaskofu katika ulika wao wamepewa mamlaka katika utume wa kuwachunga kondoo wa Kristo kwa kazi ya kufundisha, kuongoza na kutakatifuza. Viongozi wetu hawa wa kanisa ambao wamepewa mamlaka baada ya mitume wanaendeleza kazi ya Kristo katika kanisa lililosimikwa juu ya Petro, ambalo ni imara na hamna nguvu zozote za uovu zitakazolishinda, kwani Yesu Kristo mwenyewe aliahidi kuwa nao mpaka mwisho wa dunia. Rejea Injili kadiri ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 aya ya 20. Ndugu zangu, uchaguzi wa Petro kwa mamlaka ya kanisa unatokana na imani yake thabiti ambayo inatokana na upendo aliyokuwa nao kwa Kristo. Ingawa Petro hakustahili, kwa neema ya Mungu kama Kristo alivyoeleza katika Injili, alijaliwa kufunuliwa na Roho wa Mungu kujua ukweli huu juu ya Kristo. Nasi pia kama wafuasi wa Kristo, kwa neema anazotujalia Mungu, Tunapaswa kuishuhudia imani yetu kwa kukiri kweli kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Hatuwezi kukiri imani yetu kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo kwa maneno tu. Ni lazima tuishuhudie imani yetu kwa matendo na tabia njema. Tuache matendo maovu yanayozuia neema za Mungu zinazotusaidia kumshuhudia Kristo kwa imani. Ili tuweze kufanikiwa, lazima tujizuie kwa namna yoyote ile kutenda dhambi na kushika amri za Mungu kikamilifu. Kwani huo ndio upendo wa kweli kwa Kristo, kama vile yeye alivyosema, mkinipenda mtashika amri zangu. Rejea Injili kadiri ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 15. Yesu Kristo anaendelea kutufunulia upendo wake ambao kupitia viongozi wetu wa kanisa chini ya Baba Mtakatifu wamepewa dhamana ya kutufunulia upendo huu wa Kristo kupitia neno la Mungu na mafundisho mengine ya kanisa. Tunaalikwa kufungua mioyo yetu na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma ili tupate neema ya kushuhudia imani yetu kwa matendo mema. Tuwaombee viongozi wetu wa kanisa na tuwe na utii na heshima kwao, kwani kupitia wao tunapata kulishwa neno la Mungu na kupata neema nyingi zinazotoka katika maadhimisho ya sakramenti za kanisa. Wao wanatuunganisha ili tuwe mwili mmoja katika Kristo, ili hatimaye siku moja tuweze kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwaletea tafakari hii ni mimi Frateli Innocent Joakim Vililo kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4 wa teolojia.